Na habari za kitaifa. Serikali imeonya wakurugenzi na wenyeviti wa halmashauri nchini kuacha tabia ya kujipangia safari na vikao ambavyo viko nje na taratibu za kisheria kwa lengo la kujilipa posho, na kwamba hatua hiyo ni sehemu ya ubadhirifu na matumizi mabaya ya fedha za umma. Taarifa yake Rose Chapewa kutoka Rungwe mkoani Mbeya inafanua zaidi.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa anatoa onyo hili wakati akizungumza na watumishi wa umma wa halmashauri za Rungwe na Busokelo.
Huko mgogoro wa halmashauri ya Rungwe, mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wengine, mnapanga mipango yenu haiko kwenye utaratibu na mnatekeleza hii mlipo, hilo halikubaliki. Fuateni utaratibu. Vikao vyote vimeelekezwa kisheria na majukumu yenu yameelekezwa kisheria. Tusitengeneze majukumu mengine ambayo yako nje ya utaratibu.
Akiendelea na ziara yake ya kikazi wilayani Rungwe, Waziri Mkuu ametembelea kiwanda cha kusindika gesi cha kampuni ya TOL na kuagiza kiwanda hicho kufuata sheria za nchi kwa kuanza kulipa mrahaba kwenye halmashauri za Rungwe na Busokelo mara moja.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa asilimia hawa TOGS walipe ushuru kwa halmashauri hiyo ya halmashauri kufikia malengo ya wananchi. Na kama TOGS mko hapa, acheni kubishana na maneno ya neno gani litumika katika kulipa. Kulipa ni kulipa na kodi lazima ilipwe. Tena basi ni kwa halmashauri zote, watu walipe Busokelo, walipe na Rungwe. Naona kuna baadhi wanasema wanatakiwa walipe maeneo yote mawili. Kwa hiyo ndio itasaidia zaidi katika kulipa.
Moto zinazohusiana na ushuru wa halmashauri kuwa ni ushuru gani ulipwe kati ya ushuru wa huduma na ushuru wa mazao.
Lakini kulikuwa na manunguniko na mivutano kati ya halmashauri mbili waamue, je, ni sesi au ni service levy. Mazungumzo yamefanyika na yameendelea vizuri. Kwanza wameamua kwamba kwa mwaka huu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 basi watalipana kwa service levy, na kipande kilichobaki ni kuahidi huu upele umepata mkunaji, utafika mpaka mwisho, nihakikishe jambo hili limekwisha.
Nikiripoti kutoka wilaya Rungwe mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.